Ni matumaini yangu ya kwamba haujambo na unaendelea vizuri. Leo nikukaribishe katika mfululizo wa masomo yetu ya Nguvu ya Kusema, na leo tuko sehemu ya 4 ambapo tutazungumzia hasa tabia ya kupuuzia maneno ya watu. Tabia ya kupuuzia maneno ya watu. Tunasikiliza maneno kila siku na mara zote tunakuwa na uchaguzi wa aidha kupuuzia maneno tunayoyasikiliza, lakini pia kuyachukulia uzito maneno tunayoyasikiliza. Na imekuwa ni nadharia ya kwamba watu wengi wanasema usifuatilie maneno, usisikilize maneno yanayosemwa na watu. Wewe fanya, songa mbele na maisha yako, achana na maneno ya watu. Sikiliza, hii tabia ya kupuuzia maneno wakati mwingine imeleta madhara makubwa kwenye maisha ya watu. Angalia ni nani ambaye anatamka neno fulani kwenye maisha yako. Wapo watu ambao maneno wanayoyatamka yanakuita kufanya mapatano na wao. Na watu hao ni wa kuzingatia sana. Ni kweli kuna wengine hata wanapozungumza haina hata haja ya kutilia maanani, lakini kuna watu ambao wakisema maneno yao yanakuita kufanya mapatano na wao, na unaweza usifahamu sana mpaka pale ambapo utayapuuzia maneno hayo. Kwa mfano, mzazi anaweza kusema jambo fulani, jambo la muhimu sana kwenye maisha yako. Pengine ni baba au ni mama, kuna kitu umekifanya na wewe haujafahamu ameumia kiasi gani, akatamka baadhi ya maneno. Sasa ukapuuzia. Unapoyapuuzia, madhara ya yale maneno yanapoanza kufanya kazi kwenye maisha yako, unakuta mtu anaanza kwenda kwa wachungaji, anaenda kuombewa, maombi hayafanyi kazi, anaenda kwa waganga, anaenda kila mahali ambapo anadhani atapata msaada, lakini hawezi kufanikiwa. Kumbe anachotakiwa kufanya ni kurudi tu pale kwa mzazi wake, kukaa naye, kusort vizuri, kuzungumza naye vizuri kwamba lile neno lilikuwa lina uzito sana, na aombe radhi, lile neno patiwe ufumbuzi. Usiwe na tabia ya kupuuzia maneno yote yanayosemwa na watu. Kuna maneno yanakuita urudi ufanye mapatano. Hiyo itakusaidia kuwa na maisha yaliyobarikiwa. Mungu akubariki sana. Nikukaribishe wakati mwingine katika mfululizo wa masomo haya kupitia channel hii. Mungu akubariki sana.